Mtangazaji B Dozen aka B12 aka Twanga la Twizi, mmoja kati ya watangazaji mahiri kabisa wa burudani kutokea Afrika Mashariki, ambaye aliwika sana kupitia Clouds FM na alifanya vizuri sana kupitia Clouds, ila kwa sasa hivi ni mtangazaji mpya wa EFM pamoja na TVE. Tumeona post ya Majizo, tumeona pia post ya EFM wakimtangaza B Dozen kama mtangazaji wao mpya. B Dozen kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kutoka Arusha Kitega Uchumi hadi Mjengoni Mikocheni, Clouds siku zote imekuwa kama nyumbani. Shukrani sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Undugu wangu nanyi hauwezi kuisha wala kusahaulika. It is time, nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ninamnukuu Ruge Mutahaba aliwahi kusema, kubadilisha mfumo mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila laheri. Na watakia wote all the best, mzidi kufungua dunia. Na kuna mastaa kibao ambao wamedondoka katika uwanja wa comment kumpongeza B Dozen kwa hatua ambayo amefikia sasa hivi. Joh Makini yuko Shilole, GDJD, kuna Wolper, kuna Jux, kuna DJ Feti, kuna Mena Ali au watangazaji kutokea Clouds, pamoja na Adam Mchomvu ambaye ameandika jana bless, thank for your time, we keep on learning. Washikaji zangu nitakumisi sana. Kumbuke leo mchana Adam Mchomvu alimpost yule Pimbi na watu kufananisha kuhama kwa B Dozen kutoka Clouds kwenda EFM ni kama harakati za Pimbi na watu kuhisi kama ni dongo kwenda kwa B Dozen, lakini washikaji wako fresh. Tumeona kina Kennedy wamecomment, kina Perfect Crispin nao pia wamecomment katika ukurasa wa B Dozen katika hii post ambayo amewaga watangazaji wake wa zamani, watangazaji wenzake wa zamani wa XXL pamoja na mashabiki zake na wadau wote na wafanyakazi wote wa Clouds.